Ilikuwa leo mwendo wa saa 11 hapa kazini, nilipokuwa nimetulia kwa nyumba yangu ya kazi. Alafu kidogo kidogo nikasikia mtu anabisha mlango, nikafungua mlango. Akaniambia tunaweza enda kazi, nikamwambia ee. Akaniambia atanipa shilingi 1000 kwa sababu yeye ni mtu mwenye anachukuanga muda mrefu. Nikamwambia sawa. Tukaendelea na kazi yenye tulikuwa tunafanya, tukamalizana. Mimi nikaketi kwa kitanda, yeye akaenda kwa shughuli ya kuvaa manguo zake. Sasa ile mimi niko tu kwa shughuli yangu kama kawaida, sinajua ni customer maybe anatoa pesa kunilipa ama kuna kitu kingine yenye anafanya anavaa manguo. Mimi nilikuwa naangalia upande mwingine, shingo nilikuwa nimependua. Nilistukia tu kisu inaniingia kwa shingo ndani, alinidunga, akatupa ile kisu. Baada ya kutupa ile kisu, akanifinya mdomo yangu. Kunifinya mdomo, akaninyonga shingo na kunifinyia chini. Sasa ni ile anajua kwamba ameniua, sasa anamalizia. Sasa ikakuwa ni kufinya mdomo na shingo nikufe. Sasa mimi kwa ile harakati tu amenifinya ni kung'ang'ana, nilikuwa nang'ang'ana kwa nguvu, nikiita jirani yangu mwenye anaitwa, niliitana kwa jirani, jirani, niliita jirani, kumbe jirani alisikia. Mimi kunyamaza, kuna watu walibisha mlango. Penye alisikia wamebisha mlango aliruka kwa chooni. Kwa chooni huko sijui alijidunga kisu kwa mdomo ama sijui alifanya nini, kwa sababu naona huko sasa saa hii damu imejaa kila mahali, kwa sababu alikuwa anaficha ile kisu kwenye ukuta juu ya ceiling board.
Mimi mtu alikuja kwa room yangu tunaongea kidogo tu hivi, akanigeuka, akaanza kuniuma. Kama si nguvu niko nayo, in short hata ni Mungu alinisaidia. Unajua unapatanga nguvu from nowhere, ni Mungu alinisaidia. Lakini huku naweza sema tu ukweli, hakuna security. Mtu alikuja, tunaongea kwa room, tunaongea, tunaongea. Kukosa kuelewana, toka uende, hapo ndo vita ilianzia, na alikuwa mlevi, hapo ndo vita ilianzia. Hasa ile wakati wa kung'ang'ana, ile kutoka, toka, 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 amegwama. Sasa mimi wakati nimeshikilia hivi mlango akaniuma. Unajua vile unajibalance hivi kwa mlango, akaamua kuniuma wapi? Kwa mkono.
Nikikuja nilijua nakuja kubeba maiti za kawaida zenye nimezoea kutoa wasichana wangu wakiwa wamekufa. Na hii sio kisa ya kwanza hapa. Kwa hili jengo, hizi visa ni mingi sana. Na mwenye hili jengo hajali hao wasichana, bali anajali pesa yake. Cha pili kinachonishangaza na serikali yetu ya Uasin Gishu, tangu huyu msichana amedungwa kisu asubuhi, wamepelekewa mshukiwa, hawajakuja kufanya any investigation hapa. Kutaka kujua usalama ya hawa wasichana iko aje. Kutaka kujua mwenye aliumia ako aje. Mpaka sasa hakuna askari ameingia hapa. Na hii lazima iwe funzo, kumaanisha huyu mwanaume ndiye amekuwa akiua wasichana hapa Uasin Gishu. So kwa hii mwaka ni wasichana watano wamewawa hapa Uasin Gishu. So hivyo mtu amekujibu nini? Na unajua hawa wasichana wanalipa daily 1000. Hizi rooms ni hata nimeona hivyo. Nimeona huyu ni muuaji tu.
Si ndio?
Huyu ni muuaji. Kuja hivi hadi aende mpaka kule juu.
Ni kama ilikuwa
Hiyo yenye umepata ni size gani? Inatosha?
Ila aliona anitumie kwanza ni harimu mimi.
Lakini security yenu sasa ni muhimu. Si uame tu basi.
Hakuna.
Kitu fani ataachiliwa tu.
Wataachiliwa na wajui ni serial killer. Ataacha huyu naenda atafute mwingine.
Hawezi mami?
Na venye anaweza kufa. Wenye umesema ni
Sawa, ngoja nikuweke.